Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza, kujifunza, lakini pia kufuatilia rafiki yangu. Leo nataka nikuulize, je, kama leo ni siku yako ya mwisho duniani, umejiandaa? Narudia tena, kama leo ni siku yako ya mwisho kuona uso wa dunia hii kimwili, umejiandaa? Safari ya maisha ya watu wengi duniani leo tunaishi, lakini hatujui tunatoka wapi na tunaelekea wapi. Safari ya watu wengi duniani hawatafakari kwamba wanapoishi duniani hapa kuna vitu wanatakiwa wafanye kila siku ili wawe na uhakika. Safari ya watu wengi hapa duniani hawajui kwamba kila siku ya Mungu lazima uhesabu ni nini nimefanya na nini nimepanda ambacho kitaweza kunipa faida baada ya maisha hapa. Lakini wengi ambao hawana ufahamu wanahisi wanapoondoka hapa duniani ndo wameenda kabisa. Kumbuka kuna maisha baada ya hapa, na maisha baada ya hapa tunaenda kuishi kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kuishi kwenye ulimwengu wa roho milele kabisa ukiwa na Mungu aliye hai na Yesu Kristo aliye hai. Kama yeye anavyotokea watu kwenye ulimwengu wa roho, pia na mtu anayetembea na Mungu kwenye ulimwengu wa roho atadumu milele. Lakini wale ambao wametenda dhambi, shetani atawatumia kwa muda kurudi kuwatesa watu wa ukoo kule kuzimu, kwa sababu unakuwa ni mali ya shetani. Lakini baada ya majira hayo unaenda kuhukumiwa kwenda jehanamu ya moto. Nataka nikwambie na nikutaarifu na nikukumbushe kwamba muda wako sio mrefu hapa duniani. Haijalishi utaondokaje. Wengine wataondoka kwa kufa kifo kizuri, wengine kibaya. Wengine wataondoka hata kwa kuwa wamelala wakaondoka, au wengine wakiwa hospitali, au wengine mambo mabaya yakiwakuta. Lakini usiangalie utaondokaje, lakini je, utaweza kuishi milele kwenye ulimwengu wa roho na Bwana Yesu Kristo? Au ndo mwisho wa maisha yako unaondoka alafu unaenda jehanamu ya moto? Leo nataka anza kutafakari maisha yako. Kama hujaokoka, kama unaishi kwenye maisha machafu, kama haumpendi Mungu na huko tayari kubadili mfumo wa maisha yako, nataka nikuulize, hayo unajua ni mpaka lini utaendelea nayo? Je, kama leo ni siku yako ya mwisho kuishi hapa duniani, je, unahisi kwa hayo maisha sasa hivi unayoyaishi una tiketi ya kwenda mbinguni au una tiketi ya kuja kuteseka milele? Kumbuka ufahari wa hapa duniani usikuchanganye. Vitu vya hapa duniani visikuchanganye. Watu wa hapa duniani wasikuchanganye. Kila kitu hapa duniani ni ubatili. Sisemi usiwe nacho au usimiliki chochote, lakini ujue kama ulivyokuja mikono mitupu, kuna majira yatafika utaondoka mikono mitupu. Ndio maana hapa anza kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, anza kutengeneza na Mungu kwanza. Maana kutengeneza na Mungu hakukuzuii kumiliki, lakini unapomiliki jifunze kuwa mtu mwenye upendo. Unapomiliki jifunze kutenda haki. Unapomiliki jifunze kuacha dhambi. Unapomiliki jifunze kutenda haki na kutokuwa mtu ambaye anadhulumu wengine, kutokuwa ni mtu ambaye anasengenya wengine, kutokuwa ni mtu ambaye ni chanzo cha watu wengine kuumia. Jifunze kusamehe, jifunze kutokuwa na uchungu, jifunze kuwasaidia wahitaji, jifunze kuacha dhambi, jifunze kumpenda Yesu Kristo na kulipenda neno lake. Jifunze kubadilika leo. Ishi leo kama ndo siku yako ya mwisho kwa hapa duniani. Usiache toba kila siku, maana hatujui siku wala saa. Kumbuka kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Tunapokufa katika Kristo, tutaishi naye kwenye ulimwengu wa roho milele na milele. Lakini tukifa kwenye dhambi, tunaenda kuanza kuzimu kumilikiwa na shetani akitutesa. Baada ya hapo sisi na yeye au wale ambao wameenda kuzimu na shetani, wote wanaenda jehanamu ya moto. Leo jiandae, ishi kila siku yako kama siku yako ya mwisho. Tengeneza vizuri maisha yako, jiandae, kaa vizuri na Mungu leo, ili maisha yako ya baadaye yasije yakaishia njia panda na yakakupeleka kuzimu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.